Habari ndugu msikilizaji wangu, leo tunaendelea na hadithi yetu, hadithi ambayo inaitwa Taa ya Ajabu. Kama tunakumbuka vizuri, jana tuliishia katika sehemu yetu ya 4, na hii leo tunaendelea katika sehemu ya 5. Jina langu msomaji wako mimi naitwa Omary Yusuph. Namba zangu za simu ni 0655 177 170. Ni vizuri kabla hatujaendelea katika sehemu yetu mpya ya 5 tukapata kumbukumbu kidogo ni wapi tulikoishia katika sehemu yetu ya 4.
Haya, ehe, Achiwalila, unaenda wapi? Hebu niambie, ama mpaka nikutie ulemavu ndipo utanisikiliza ninachokiongea?
Alihoji mama huyo. Hivyo basi Achiwalila alikosa la kujibu na kubaki akibubujikwa machozi.
Unamlilia nani? Mimi sio mama yako, naomba uelewe. Sawa, mama yako yuko huko nyuma kaburini. Sawa, umesikia? Umenisikia?
Hapo ndipo tulipoishia katika sehemu yetu ya 4, na sehemu yetu ya 5 inaanza kama ifuatavyo. Mama huyo alimtolea maneno mabaya sana Achiwalila. Achiwalila maneno hayo yalimgusa sana moyo wake. Alisononeka sana yatima Achiwalila. Hakuishia hapo huyo mama. Alimaliza maneno yake kwa kumtia singi Achiwalila. Achiwalila aliumia sana. Ndipo yalipomjia mawazo mbalimbali kuhusu marehemu mama yake. Alijuta kuzaliwa. Alijuta kwani hakupenda na yeye mama yake afe. Alipenda naye adeke kama anavodeka Mihayo na Wini. Jambo hilo lilimfanya Achiwalila akumbuke mbali sana juu ya marehemu mama yake, kwani marehemu mama yake alikufa kwa ajali ya treni. Ajali hiyo iliweza kukatisha ndoto za mama yake na hata ndoto zake Achiwalila, kwani Mungu ndiye mpangaji wa kila kitu. Anachokipanga hakuna wa kuweza kukipangua. Kiukweli Achiwalila alilia sana huku akitaja jina la mama yake. Alijiuliza ni wapi atapata tena kuziona picha za mama yake Iwapo zilichomwa moto, atapata wapi tena kuiona sura ya mama yake? Aliomba kwa Mungu kama kungekuwa na uwezekano, basi hizi siku zingepata kurudi nyuma ili apate kuiona tena sura ya mama yake. Maneno ya kunung'unika na kilio kilichokuwa kikitoka kwa Achiwalila kilimkasirisha sana mama Mihayo. Ndipo mama huyo akiwa amejazibika alitoka kwa kasi na kuzunguka nyuma ya nyumba kulikokuwa kaburi. Pembeni ya kaburi hilo kulikuwa na mti mzuri wenye fito ndefu. Basi mama huyo alikata tawi moja lenye fito nyembamba sana. Alichambua kwa kukata matawi yake, basi ilibaki fimbo moja nzuri sana. Ndipo mama huyo akazunguka nayo fimbo hiyo mpaka kule alikokuwa Achiwalila. Mama huyo alimkuta Achiwalila akiwa anaendelea kulia, kisha akasema.
Kaa kimya mwanaharamu wewe. Unalia nini? Unalia ili nikubembeleze? Haya, nikikubembeleza wewe, wanangu wanawabembeleza nani? Kimya, funga domo lako hilo.
Mama Mihayo alizidi kumdhihaki yatima Achiwalila huku akimtishia kwa bakora aliyokuwa ameishikilia mkononi. Achiwalila kwa kweli aliogopa sana kuchapwa, hivyo alinyamaza, ingawa bado moyoni mwake aliendelea kulia, huku machozi yalikuwa yakimbubujika kunako mboni za macho yake. Aliyasitiri machozi hayo kwa kuyafuta kwa viganja vyake vya mikono. Wakati huo Mihayo na Winnie walikuwa wamemaliza kujiandaa kwa ajili ya kuelekea shuleni. Ndipo mama Mihayo aliingia ndani na muda mchache akatoka nje tena. Wakati mama Mihayo anatoka nje kwa mara ya pili, mkononi mwake alikuwa amekunja ngumi, na mara alipofika nje akakunjua ngumi hiyo. Mkononi kwake zilionekana noti mbili za shilingi 1000 moja. Alichukua shilingi 1000 na kumpatia mwanaye Mihayo, na 1000 iliyobakia akampatia Winnie kwa ajili ya matumizi ya shuleni.
Haya wanangu, safari njema, masomo mema, mitihani miema, na atakayefaulu nitampatia zawadi. Sawa wanangu? Haya, baadaye.
Alisema mama huyo ambaye ndiye mama yake wa kambo Achiwalila kuwatakia heri wanawe kwa ajili ya mitihani yao. Na baada ya hapo Mihayo na Winnie waliondoka. Baada ya wawili hao kuondoka, kimbembe kikarudi kwake Achiwalila.
Mama yake wa kambo Achiwalila, baada ya kuwasindikiza wanawe kwa macho, alimgeukia Achiwalila kwa hasira na kisha akasema,
Haraka sana kufumba macho na kufumbua. Badilisha nguo zako na uanze usafi mara moja, sawa?
Achiwalila bila kubisha amri ya mama yake wa kambo, aliingia ndani kubadilisha nguo zake. Kiukweli Achiwalila alivua nguo zake za shule ambazo zilimpendeza sana, na kisha akavaa nguo zake za kushindia nyumbani ambazo zilikuwa zimechakaa sana. Baada ya hapo alianza kazi moja baada ya nyingine. Alimaliza kuosha vyombo, kisha akafua nguo za mama yake pamoja na wanawe. Baada ya hapo alimalizia usafi wake kwa kusafisha nyumba yote bila kusahau vyombo kama alivyoagizwa. Achiwalila alihisi njaa kali sana. Kama unakumbuka, tangu jana asubuhi Achiwalila hajatia kitu chochote mdomoni. Wakati Achiwalila akiendelea na usafi wake, alimuona mama yake akiwa jikoni anapika chakula. Hivyo kutokana na jambo hilo, Achiwalila aliamua kwenda kwa mama yake wa kambo kumuomba ampatie chakula. Hakika Achiwalila hakutia shaka juu ya hilo, kwani alijua chakula kilichokuwa kinapikwa ni chakula cha nyumbani.
Mama, samahani mamangu, kama kuna kitu nitakiongea kitakuudhi, naomba tu unisamehe mamangu. Wewe ndio mama yangu ambao ulobakia. Hivyo ndio babangu mimi aliniambia, na napokuwa na la kwangu mamangu, ndio nakwambia ni wewe, kwa sababu wewe ndo mama yangu. Mimi mama, tangu jana mimi sijatia kitu chochote mdomoni, na njaa inaniuma sana mamangu. Kwa hiyo nilikuwa naomba mamangu japo chakula kidogo tu nipate kula, ili mradi kupunguza hii njaa. Alafu hata baadaye mamangu, kama tutakula wote, tutakula tu mamangu, kidogo tu nipate kula mamangu. Ndio hilo, samahani kama nitakuwa nimekosea mamangu, utanisamehe. Sio mimi mamangu, ni njaa. Nasikia njaa, njaa inaniuma mamangu. Naomba samahani kama nimekosea.
Hicho kilikuwa ni kilio cha yatima huyo dhidi ya mama yake wa kambo juu ya njaa iliyokuwa ikirindima katika tumbo lake. Lakini matokeo yaliyokuja kwa yatima huyo hakuyategemea kabisa.
Unisikize uzuri, tena usikize uzuri. Mimi si mfanyakazi wako, kenge wewe. Hiki chakula ni kwa niaba ya damu yangu ambayo imeenda kutafuta elimu na si mbwa kama wewe. Wewe kama unahitaji chakula, basi nenda kwenye kaburi la mama yako ndo ukapate chakula pale. Sawa eh? Tena ukome, ukome, ukome. Nisikusikie siku nyingine tena umekuja kuniomba chakula mie. Umesikia?
Achiwalila hakuweza kuamini kwa kile alichokisikia. Alinyanyua mikono yake taratibu na kuiweka kichwani mwake. Hatua moja baada ya nyingine, Achiwalila alipiga kwa kurudi nyuma, huku kichwa chake kikiwa kinawaza mambo mbali mbali. Achiwalila alikumbuka maisha ambayo alikuwa akiishi mwanzo, kipindi alipokuwa akiishi pamoja na baba yake. Kiukweli maisha yalikuwa maisha ya amani sana. Achiwalila alipata kila alichokitaka kwa baba yake. Na hayo yote baba yake alikuwa akimfanyia Achiwalila ili tu asijenge hamu ya kutaka kumuona mama yake. Achiwalila alikumbuka zaidi na zaidi, hasa siku ile ambayo baba yake alimwambia kuwa, mwanangu, ipo siku nitakuletea mama yako mlezi. Habari ambayo ilimfurahisha sana Achiwalila. Achiwalila alijua ya kuwa mama huyo atafanya zaidi na zaidi kuipoteza taswira ya marehemu mama yake, kwani alimpatia malezi mazuri sana, tegemezi ambalo lilikwenda kinyume na alivyodhani yatima huyo, kwani alijikuta mama yake huyo mlezi ndiye wa kwanza anamfanyia zaidi na zaidi kumkumbuka marehemu mama yake. Baada ya Achiwalila kuwaza na kuwazua kwa muda, hatimaye alijikuta anashusha pumzi kwa nguvu. Achiwalila uso wake ulionekana bado umejaa michirizi ya machozi. Sauti ya mama yake wa kambo Achiwalila ilisikika, sauti ambayo ndiyo iliyomtoa Achiwalila katika dimbwi la mawazo.
Achiwalila,
Be mama.
Achiwalila baada ya kuitwa na mama yake wa kambo aliitika, kisha akafuta machozi yake haraka haraka kwa mikono yake. Baada ya hapo ndipo akaitikia wito.
Hivi Achiwalila, unakaa tu unajifanya huoni. Wewe kipofu, huoni kama kuni zimeisha?
Achiwalila aligeuka upande ambao ndiko kulikuwepo mti, ambapo katika mti huo ndiko kunakoegeshwa mzigo wa kuni. Baada ya kugundua kuni zimekwisha, ndipo alipoongea na mama yake.
Lakini mama, mimi sikujua kama kuni zimekwisha.
Au ndo unasubiri hao wasomi waje mwende kuni? Kwa taarifa yako, hao ni wasomi, Hawezi enda kuni hata siku moja, wale sio enda kuni kama wewe. Haya, nitokee hapo, toka.
Hatari. Ndugu msikilizaji wangu, huo ndio mwisho wa simulizi yetu hii katika sehemu hii ya 5. Usikose sehemu inayofuata ya hadithi hii ya Taa ya Ajabu ambayo imetungwa na Bwana Alex Wamilazo King, mfalme wa watunzi, mwenye namba za simu 0762145481. Asanteni na bye bye.